Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Mimi naitwa Amina Njoka, mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Arusha. Kufuatana na tangazo la rais jana, mimi mwenyewe nimelisikia vizuri sana na nikalipokea kwa sababu taratibu ambao ametuambia kwanza ilikuwa ni wa hekima. Amesema kwamba watu hao wawili, mfanyabiashara mkubwa na mfanyabiashara mdogo, wapange kwa utaratibu mzuri, hataki ugomvi wowote. Sasa sisi kwenye mkoa wetu na taratibu zetu kabisa, kwa mtu wa duka na machinga wasibugudhiane, kwamba sisi kama viongozi wa kimachinga tunahakikisha kwamba machinga asimbugudhi mtu wa duka na wa duka asimbugudhi machinga, sababu serikali kama serikali wote ni baba yetu. Kwa hiyo kwa tamko la jana rais, mimi nimelipokea vizuri, na kwa sababu kwenye mkoa wetu tuko na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na mkurugenzi, tutakaa nao vizuri, kwa sababu taratibu tunauanza lini ili machinga hawa akae kwa amani na maduka akae kwa amani. Ili ya kukaa kwenye barabara hii kwa machinga hapa tuko mchanganyiko. Kuna machinga na maduka hapa hapa kwenye meza hizi. Kwa barabara hii mara nyingi tunaifungua mara kwa mara, sababu hii ndio Kariakoo kubwa, kwa Kariakoo wengine Arusha nzima. Kwa tegemezi kubwa la wafanyabiashara wote liko hapa Arusha kwenye barabara hii. Kwa hiyo hapa tunachofanya sisi ni kuisimamia kwamba ifunguke. Hii kwa muda huu gari zinapita, iko wazi, haijafungwa. Ndio maana nimesema kwamba rais wetu ametoa kauli nzuri sana kwamba hii swala liko kwa pande mbili kote, maumivu yako pande mbili. Hapo maduka ambao wana meza zao nje, hapo machinga ambao wana meza zao nje. Lakini kwa muda mrefu tumeishi kwa amani sana. Machinga anamtegemea mtu wa duka na mtu wa duka anategemea machinga. Kwa hiyo mimi ningeliomba kwamba sababu serikali ndio baba, na imetoa tamko kama baba, ndio baba yetu watu wawili wote. Sitakaa vizuri, tutapanga vizuri mkoa wetu ili tuishi kwa amani wote. Mimi nilikuwa naomba kama mwenyekiti wa machinga mkoa wa Arusha, nataka nitamke tamko moja kwamba kuna watu tayari wameshaingia kwenye kauli ya rais kuweka vibaya, kuwatishia wa machinga kwamba machinga rais amesema muondoke. Wasitumie kauli vibaya ya rais wetu. Rais amesema tupangwe kwa utaratibu ambao hataki vurugu, hataki mtu yeyote akuazike. Kwa hiyo naomba wale wote ambao wanapita mitaani kuwashawishi wa machinga, kuwatia hofu wa machinga, naomba nalikemea. Rais wetu ni kama baba yetu, tunamsikia vizuri sana, hajaamua kuwafukuza. Yeye atakaa nao vizuri wa machinga, tapanga taratibu nzuri. Na naomba wa machinga pote pale walipo waishi kwa amani, wa relax. Serikali na baba yetu. Kwa hiyo zile hofu za kutishiwa waziondoe. Mimi naomba watu waelewe vizuri kwamba serikali, hata si wenyewe kama machinga, tunahamu sana kujenga taifa letu. Tunahamu kuchangia sana kwa sababu tunajua kwamba ile mchango wetu sio kama ni wa serikali, ile hela yarudi kwetu sisi kutujengea shule, mabarabara. Kwa hiyo natamani kwamba kitambulisho kipo na muda huu unapotamka hivi, vivyo vitambulisho vinaendelea kukatwa. Kwa machinga wote watakuwa na vitambulisho, watakata kwa taratibu, wachange serikali mapato yake.